Siku moja nataka nikupe ushuhuda mmoja wa maajabu ya mafuta. Nilikuwa nimeenda kubadilisha vibali vyangu vya kuwa katika nchi, kwa sababu ninapofanya huduma katika taifa la Tanzania ninatumia vibali vya mkazi. Hapo zamani kabla hajaingia hayati Magufuli, kulikuwa na kibali kinaitwa kibali cha mkazi, residence permit. Haleluya. Kibali hicho unalipa serikalini, kumaanisha kwamba wewe ni mgeni kutoka nje ya nchi na unafanya kazi ya umishonari. Kwa hiyo nikawa nimetaka kwenda kurenew kibali changu, kilikuwa hakijaisha muda. Nakufundisha tu kwa nini hili somo la mafuta ni la msingi sana kwenye maisha ya watakatifu wote, hata ajapo Bwana. Kuna mambo mengine utajaribu kuyafanya, lakini bila mafuta hayawezekani. Na unaweza ukafika mahali mambo yakakwama, kwa sababu mafuta ni msingi sana. Nikawa nimechukua wakati tulikuwa tunafanya renewal Dar es Salaam, makao makuu ya uhamiaji. Basi nikawa nimetoka nimefika Dar es Salaam kuna siku. Nikafika immigration head office Dar es Salaam. Nikaingia na pamiti yangu ambayo inaelekea kuisha muda. Nikaingia nayo kule, nikaenda kufanya maombi. Wakati naanza kufanya yale maombi, ukapatikana na mtu mmoja alikuwa ni Muislamu kwenye immigration department. Kwa hiyo akawa ananijibu vibaya sana, yaani anavyoongea na mimi, anavyonihurumia. Nikauliza, huyu mtu ametumwa? Na mara nyingi kabla sijaenda mahali huwa Mungu ananipa taarifa kwa njia ya nyimbo. Yaani nasikia wimbo, kama kuna vita nitajua huo wimbo ni wa vita, leo unaenda vita. Kwa hiyo nilikuwa nasikia kabla sijaenda kutakuwa na upinzani. Nasikia nyimbo kutakuwa na upinzani. Kwa hiyo hata kama kuna furaha ataniimbia wimbo wa furaha kabla ya siku hiyo. Nitajua kesho mambo yaende vizuri. Basi nikafika, nataka nikufundishe kitu na ukisikiliza vizuri sana kuhusu mafuta. Yanaweza kuokoa hata kwenye moto mkali. Na watu wengi wanakataa mambo ya rohoni, lakini ndio maisha yenyewe. Mtu asikudanganye, mwili huu hauna uhai. Mambo ya rohoni ndio maisha yako. Kwambia ukweli. Sasa nilipofika naendelea kufanya shughuli zile, akawa amefanya vitu vya ajabu ajabu sana. Akachukua permit yangu akaificha, ile permit niliyokuja nayo sasa akaichukua. Na unajua akishachukua hauna chochote. Hata ukiwa na kopi hauna chochote. Akaificha. Akaandika notice fulani akasema oh si nini, akaniambia na hauruhusiwi kupewa kibali tena Tanzania. Hakujua anaongea na nani. Nikamwangalia. Nisimtaje jina maana namjua mpaka leo na jina liko hapa. Nikamwangalia nikasema ndio hiyo. Nikatoka pale kwenye madirisha 1 2 3 ameandikwa, alikuwa ameandikwa. Nikatoka pale nikazunguka. Nikasema lakini mimi nimetumwa na Mungu. Alafu nina mafuta. Sio hivyo tu. Nakumbuka Mungu aliponituma aliniambia utarejesha Tanzania mikononi mwangu. Na mimi najua sauti ya Mungu inakuja na mamlaka ya kutisha. Hiyo tu kusema kwamba utarejesha Tanzania mikononi mwangu, hakuna mtu atanigusa mpaka niondoke. Hakuna atakayenigusa, hata hadi shetani mwenyewe, haiwezekani. Nikawa nimetoka pale na ujasiri wa ajabu sana. Nikasema hapa itaeleweka. Nikazunguka. Nikiingia mle ndani nisijue ofisi ya nani ni ya nani. Nikaenda mpaka kwa kamishna mkuu, nikaingia, nikasimama mbele ya kamishna. Wakati huo nilikuwa sikijui Kiswahili vizuri. Afadhali sasa hivi ninazungumza Kiswahili kinachoeleweka. Nilikuwa sijui Kiswahili vizuri. Uone Mungu alivyo ajabu. Anafundisha watu mpaka lugha. Nilikuwa sijui Kiswahili. Nikaingia nikamwambia kamishna akashangaa. Kijana huyu anatoka wapi? Nilikuwa mdogo sana sasa hivi nilikuwa sina ndevu pia. Nimeota ndevu nikiwa Tanzania. Walipokuja walisema nimetoroka shule kuja kuhubiri. Walisema hivyo wachungaji kwamba huyu katoroka shule. Kaja kudanganya ametumwa na Mungu.
Ninataka kurenew permit yangu, lakini sasa naambiwa kwamba siruhusiwi kuendelea kupewa vibali. Inakuwaje? Kamishna akaniangalia akasema, nani amesema? Mimi nikamwambia kuna mtu hapa ndani anaitwa fulani na fulani ndiye amesema haya mambo. Na hapa ninapozungumza hata permit niliyokuwa nayo amechukua, ameificha. Sasa mimi nashindwa, nitaanzaje kuomba permit? Sina permit original, maana kabla hujakabidhi ombi unakabidhi na original uliyokuwa nayo ili wabadilishe. Sasa hapa amechukua, manake hata wakitangaza hapo nje nikamatwe, mimi nawekwa ndani. Sasa sina permit. Kamishna akaniambia, kwa hiyo umetoka wapi? Nikamwambia taifa fulani. Aha. Umekuja kufanya nini Tanzania? Hapo ndipo alipatia. Hapo ndipo alipopatia. Nikamwambia kamishna, unavyoniona nimetumwa na Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim. Unakuwa unaona kamishna na nyota zimelala huku, na siogopi kusema kwamba nimetumwa na Mungu. Ni kweli nimetumwa. Mimi sio kuja kwenye biashara Tanzania, nimetumwa na Bwana. Nakumbuka sauti yake aliponiambia hivi, Bwana, nimetumwa na Mungu tena kwa amani ya nchi yetu. Akaniangalia akasema Akasema mimi si mambo ya upako. Akaanza kusema hiyo, mimi si mambo ya nini? Ya upako. Sisi tunajua sheria. Nikamwambia sasa kama ni sheria hamna shida. Mimi nimetumwa na Mungu, na nilipokuja sikuja kinyemela, nimekuwa na permit na hapa nazungumza haijaisha muda, ila huyo kachukua kaiweka, na nilikuja kwa sababu ya kurenew. Akaniuliza swali, umesoma masomo ya theology, haya mambo ya dini dini? Nikamwambia mimi sijasoma theology na sikuwa na mpango wa kusoma kwa sababu Bwana alinituma, sikutaka kuja mwenyewe. Haleluya. Sio, unanielewa ninachozungumzia? Na nafundisha mafuta yanayoweza kutetea mtu kwenye mahakama. Akasimama mbele ya jaji mpaka jaji kainuka mwenyewe akasema muachieni na yeye. Sasa aliposikia hayo akasema kijana ana ujasiri. Nani anaponiangalia naona moyoni mwake anasema huyu ametumwa, sio wa kuchezea huyu. Huyu ametumwa kwa ujasiri huu. Alafu hizi nyota zote hawagopi, anaweza kuwekwa ndani. Nilikuwa siogopi. Nikamwangalia tunasema sasa nataka nikwambie kisheria haitakiwi upate kibali kama haujasoma masomo ya theolojia. Ukipata kibali ina maana tumekushi sheria au ni huruma ya mtu, lakini haitakiwi. Nikamwambia sasa mimi nimetumwa na Bwana. Nikarudia, sasa mimi nimetumwa na Mungu, sikutaka kuja, unanisaidia? Akaangalia akasema kwanza nisuluhishe kesi. Akasema ulisema aliyechukua permit, akageuza, ulisema aliyechukua permit nani? Anaitwa fulani. Nikampa jina. Akaenda akafuata, akaitwa, akaambiwa huyu kijana unamjua? Ndio. Nini kimetokea? Akataka kujikanyaga, akaambiwa permit yake iko wapi aliyokuja nayo? Akaambiwa nenda ulete sasa hivi. Akaenda akaileta. Alipoileta ile kamishna akaiangalia, akasema mbona sasa hii permit haijaisha muda, kwa nini umeichukua wewe ukaitunza wakati haijaisha muda? Kwa sababu huyu yuko katika sheria, permit haijaisha, wewe umechukua, unataka kufanyia nini? Akamwambia ondoka hapa, nenda ofisini na uhakikishe mna renew kibali chake na unampa. Toka. Akamfukuza, akaondoka. Baada ya hapo akanigeukia mimi sasa, akaniambia tunakupa kibali, ila uhakikishe ndani ya muda tutakupa kibali umesoma theology. Nikaangalia nikasema hii dunia hii ina mambo hii. Sasa basi kauli ya kwanza nimeichukua, mnanipa nini? Kibali. Hiyo ndio raha yake. Kusoma hayo usiniulize maswali mengi. Utaenda usome sawa. Ukija hapa mara ya pili, uwe una nini? Kila kitu kinachohusu theology. La sivyo tutafunga na hautapata kibali tena Tanzania. Basi kaenda wakafanya renew yao, nikatoka hapa sawa sawa sawa, asante. Nikatoka nikaenda. Nikakaa kule wakafanya process, wakaniambia bwana, mwezi fulani njoo chukua nini? Permit. Kipindi kile permit ilikuwa inachukua muda mrefu sana. Sasa hivi ni wiki 3, mwezi tayari unaweza kupata permit. Unaweza kuapply leo, wiki kesho unapata jibu. Yaani inaenda speed sana.
Kulingana na mtandao wa online kuliko yale mambo ya kumuona mtu moja kwa moja. Sasa nikawa nimeponyoka hivyo nikaondoka. Basi huko safarini, wakati nimetoka pale, lile neno likaanza kuimba, kusoma theolojia, kusoma theolojia. Nikawa sasa mimi kabisa nilikuwa katika nchi yetu, haya sikuyajua. Nitatokaje sasa hivi? Nimetumwa na Bwana, niache ujumbe wa Bwana niende chuoni kusoma. Nikaona ni vitu viwili tofauti. Nikafanya maamuzi, kama hakuna masomo ya online sisomi, ila tarehe zikifika za kwenda permit nitaenda, wakinikatalia narudi kwetu. Nikasema hivyo. Sasa mimi sikutaka kuja hapa, samahani, sikuletwa kwa akili zangu, nimetumwa na Bwana. Yesu akasema nimekuja kufanya kazi ya yeye aliyenituma. Kwa hivyo mimi nimetumwa, mimi sikutaka kuja. Kwa nini sasa nihangaike na kusoma huko? Kidogo hivi nazunguka na maaskofu na wajua, tunatembea tunaongea ongea nao. Askofu mmoja nikamwambia hili swali, akaniambia usijali, wewe huwezi kwenda shuleni kwa sababu kwanza akili unayo, unajua kusoma Kiingereza, unajua kila kitu. Sasa cha kufanya mimi nitakutafutia, kuna chuo nakijua kinafundisha masomo online, na ukiweza kusoma online unatoa na vyeti hapo hapo. Kwa hivyo nikuunganishe tu, nikutajie majina, naenda uangalie kwenye mtandao mwenyewe, utatafuta, ukipata uende usome. Basi akaniambia, akanitajia majina. Ndio chuo cha kwanza kwa Amerika, kingine kiko UK, akanitajia. Aliponitajia akaniambia sasa wewe nenda mtandao utasoma, na baada ya kusoma watakupa vyeti. Kweli nikaingia mtandao wa kwanza, nilikuwa Dar es Salaam. Nikasoma, nikasoma, na kwa sababu ya speed yangu nilisoma ndani ya wiki moja. Vyeti 6 nimemaliza. Wiki hii. Wiki, yani anointing ya ajabu. Wiki moja na yani na shida stationary kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikasoma, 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 nikasoma na kujibu maswali, kusoma na kujibu maswali. Nikamaliza wiki mbili, wakanipa vyeti 6, nikaweka chini. Haya, nikakaa tena. Sio muda akanitajia tena nyingine. Baada ya hapo nikaenda kuchukua kingine, ni cheti hicho kinajumuisha mabara, kwa mfano Amerika, Afrika, Asia, inakuwa ina picha zake na mihuri yake iko. Nikaenda nikafuata kile chuo wanafundisha habari ya uinjilisti na kuzalisha makanisa, namna ya kufanya uinjilisti na kuongeza idadi ya huduma na vitu kama hivyo. Basi nikaenda nikasoma vile vitu, nikapewa cheti. Nikakaa muda si mrefu tena, muda mwingine nafikiri mwaka 2013. Nikawa nikasoma chuo kingine tena. Hicho kilikuwa kinatoa masomo ya masters katika mambo ya kiroho. Nikasoma, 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 nikapewa vyeti 7. Jumla vyote kikusanya, nafikiri hesabu unayo. 6, 7 ongeza 1. Unaona hiyo vyeti? Sasa hata ukienda kwa kamishna unamwambia vyeti vyangu hivi, anakimbia mwenyewe. Kwa hivyo baada ya hapo nikituma ombi huwa hawaulizi. Wanasema tu tiki. Endelea na safari yako. Kwa hivyo mimi sikwenda darasani kusoma theology na sitaenda hata Yesu arudi. Kwa sababu tayari vyeti ninavyo na kila kitu ninacho. Ninachokihitaji sasa ni kudumisha haya mafuta aliyonipa Bwana kwa sababu ya kazi ya ule ufalme. Haleluya. Waonaje changamoto niliyokutana nayo mbele ya kamishna? Ilihitaji mafuta. Maana mtu kama yule anakuambia ni sheria. Hatuwezi kuzungumza bila nini? Sheria. Hapa ni sheria. Bila hiyo haupiti. Nikamwambia sawa, lakini mimi ndio hivyo. Kwa hivyo unaweza kuelewa kwamba mafuta yana nguvu sana katika maisha ya watakatifu. Sio kabisa habari hizi. Yaani nakwambia hivi watu wanakuwa wamejaa hapo wanasikiliza. Mafuta ndiyo yanakufanya uendelee na safari ya huduma. Mafuta yanafanya utende maajabu kwenye safari yako. Kwa sababu kuokoka tu haitoshi. Lakini kuwa na mafuta inakuzidisha hata katika uzalishaji katika ufalme wa Mungu. Tunaelewana kweli? Haleluya. Tuko pamoja kweli? Mafuta yanakufanya hata uwe unazalisha katika ufalme. Unazalisha katika ufalme. Kwa sababu kuna watu wameokoka lakini tasa. Hajawahi kuzalisha chochote kwenye wokovu wake. Hajawahi kuzalisha hata mtoto mmoja tu kiroho. Huo ni utasa. Mafuta yanakufanya uzae. Haleluya. Yanakufanya uzae. Hebu niendelee na maandiko ya Isaya sura ya 60 na Isaya sura ya 61 nadhani, kwa 61. Tunaenda ule mstari, tunasoma mstari wa pili. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia watu wakiamka kila wanapofanya mkesha wa kuamkia mwaka, wanasimama wanasema kama mfano na nabii, mara nyingi wanafanya hivyo. Anasimama anasema mwaka huu utakuwa ni mwaka si wa kusheheni baraka. Samahani, lakini nifundishe kitu. Lakini unashangaa mwaka huu wametangaza kusheheni baraka, hawana kuna kinachoendelea. Unanielewa? Kinyume chake atakuja kupiga mkwara mwezi wa 6 ndani ya mwaka huo. Anakuambia sasa kuna sadaka ya kubarikiwa. Sasa kama unasema ni mwaka wa kubarikiwa, mbona sasa hapo unaanza kusema nitoe sadaka ili tena nibarikiwe? Nini maana yake? Ina maana ni unabii wa akili, sio Bwana amesema. Nataka nikwambie, Bwana akisema utakufa ni utakufa. Pengine aseme ukitubu utapona. Kwa hiyo anasema mstari wa pili wa Isaya 61, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kubalika. The year of his favor, mwaka wa kibali chake. Unajua unatakiwa kanisa liwe na mafuta ya namna hiyo. Haleluya. Mtu anaweza kusimama. Unajua kanisa linatakiwa kuwa katika mazingira ya kutokuelewa wanaenda wapi. Nataka uelewe vizuri. Hata wewe binafsi hautakiwi kuwa katika hali ya kutokuelewa uendako. Hiyo ni imani. Yaani nitaamka kesho, sijui kama nitapika mandazi au ugali. Yaani huelewi chochote. Hata wewe unajua ukitaka kuamka usiku kabla ya kesho huwa umepanga vitu vya kufanya, si ndio? Kuna mtu anaamka alafu hajui anachofanya kesho. Anasema eti nitaota. No, unapanga kwamba kesho mimi nitakuwa ninalima shambani, nitalisha nguruwe, nitafanya hiki na kile na kile. Kwa hiyo unaamka ukiwa na kitu kimepangwa, ratiba iliyokamilika. Haleluya. Bwana asifiwe. Au unapanga aina ya kazi ya kuanzia asubuhi, si ndio? Nitadeki, nitapika chai, si ndio? Nitafanya hiki. Kwa maana kuna muda unaupangilia na matukio yake. Nataka nikufundishe kitu ambacho lazima kanisa lijue na lazima kila mtu aliye hapa afahamu. Katika ulimwengu usioonekana wa nyama na wa roho, ulimwengu wa roho usioonekana kwa macho haya ya nyama na damu, Mungu ameweka ratiba katika roho. Nisikilize vizuri, kama unaona kanisa limeandika ratiba ya ibada, ratiba ya nini, kwenye ulimwengu wa roho kuna ratiba mbadala na hiyo ambayo huwa imeandikwa katika kurasa za rohoni. Sikiliza, sikiliza. Haleluya. Na ratiba imeandikwa kwa namna gani? Imeandikwa kwa masaa, imeandikwa kwa siku, imeandikwa kwa wiki, miezi, miaka, mpaka karne na karne. Unisikilize vizuri. Haleluya. Na ndio maana anasema katika ulimwengu wa roho kuna mwaka unaitwa mwaka wa Bwana uliokubalika. Hajasema mwaka wa kanisa, mwaka wa watu, amesema wa Bwana. Kwa hiyo kuna tofauti ya mwaka wa watu, dhehebu na dunia, na kuna mwaka wa Bwana uliokubalika. Vitu viwili tofauti. Mnaelewa kweli? Natamani ungeelewa mambo haya kwa sababu kuna shida, maana kuna tofauti kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na ulimwengu wa roho ndio unaamuru maisha ya watu. Nataka nikwambie kitu. Ulimwengu wa roho ndio huwa unaamuru hata mwelekeo wa kanisa. Ndio unaamuru huduma yako itakavyokuwa. Ulimwengu wa roho ndio unaamuru hatima ya kesho. Yaani kesho yako haiko katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo mafuta yanatakiwa yawepo katika kanisa la Mungu, juu ya watu wa Mungu, ambayo yanawafanya pia kuweza kutangaza. Unajua kutangaza maana yake unajua, huwezi kutangaza kitu usichokijua. Nikisema natangaza leo, Sio maana yake? Nikisema nataka nipike mboga, si lazima niende sokoni kwanza nizinunue, alafu nitapika. Kwa hiyo anasema kutangaza ina ishara kwamba kuna ule ufahamu wa kiroho unakuwa tayari umefika ndani ya ufahamu wa mtu mwenyewe. Kuna maneno ya kiroho na ratiba ya kimungu inakuwa imeshafika ndani ya ufahamu wa mtu huyu kuweza kueleza jambo ambalo litakuwepo baada ya muda huu ulionao au mbele. Anasema ili niweze, Roho Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta, amenifanya nihitimu, ili niweze kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, mwaka wa kibali cha Bwana. Ina maana kuna muda ambao Mungu anauzungumza tofauti na wanadamu, tofauti na wazazi wako wanavyosema, tofauti na dhehebu linavyozungumza. Maana dhehebu huwa linapanga ratiba ya mwaka mzima wakati mwingine, lakini Mungu hapangi hivyo. Ukiangalia kalenda ya Mungu anapishanisha na hiyo kalenda. Pengine wamuombe Mungu sana akubaliane nao, lakini pasipomuomba Mungu kuna ratiba ya rohoni na kuna ratiba ya nini? Ya mwilini. Sasa mafuta ya aina hii yanaweza kufanya watu wajue huu ni muda wa Bwana kuhusu jambo fulani. Yes. Ili wasichanganye mada. Yes. Mimi nakumbuka muda wangu ulifika wa kuoa, maana nilikuwa wanasema anti marriage. Mimi nilikuwa nina msimamo wa kiroho wa ajabu sana. Nilikuwa hata siwazi kuoa. Dhambi niliacha zote na siwazi kuoa. Nilikuwa na wazi kuhubiri kama Paulo. Unisikize vizuri. Huenda hujajua ndio nimekwambia leo. Nilikuwa siwazi habari hizo na sikuwa na mahusiano na mwanamke wala kitu. Na nilikuwa nasema, kwani si mitume walikuwa wa aina hiyo na manabii walikuwepo? Kwani mimi sina mwili kama wao? Naweza nikaendelea, maana sioni shida ya kuendelea na sababu. Nisikilize. Haleluya. Lakini ulimwengu wa roho wa Mungu kaandaa. Nataka nifundishe majira ya mtu akifika, majira ya wakati uliokubalika. Wakati muda umefika sasa, naambia watu nataka nioe. Mpaka kuna wengine wanataka wazimie walionijua kwenye huduma, wengine wanataka kuzimia. Eti nimesema nataka kuoa. Mtakuzimia kwa nini? Tunahisi tutaiacha dunia hii. Tunahisi kama ndio umeamua. Kwanza atakuwa ni nani atakayekaa na wewe? Watu walikuwa na wazo. Misimamo yako tunaijua. Namna unavyosimamia kiroho sijui itakuwaje. Na kwa mara ya kwanza niliwahi kuona upinzani ambao sijawahi kuona katika maisha. Watu walipinga kuoa kwangu kama vile ni maajiri wa falme. Walipinga watu wakasimama, wakaongea, watu wakafanya, watu wakaja na ndoto na mafunuo na sauti za kila. Bwana akaniambia usiwasikilize. Mimi ndio nimeruhusu uoe ili ulifundishe kanisa habari ya ndoa. Haya, haujanielewa. Na akasema huu mwaka ndio wa kwako. Nikaandika tarehe ya kuoa mimi mwenyewe. Nikapanga mwezi, nikapanga gharama zitakazotumika, nikaanza matangazo na kila kitu pale. Nikaenda kwa askofu mkuu nikamaliza kila kitu nikaanza. Watu waliopiga kelele na kwambia hivi, chura hawezi kuzuia tembo kunywa maji, haiwezekani. Nikasema nimeamua na ndio wakati wa Bwana, ninatoka, ninaoa. Nikaweka na mwezi. Wakasema mbona umeweka karibu sana au kuna dhambi imefanyika? Nikasema hakuna dhambi. Nimesema siwezi kuvuka mwezi fulani maana kuna ratiba ya injili mbele yangu. Nataka nieleze. Kama kuna watu wamesimama, watu waliona msimamo wakati huo. Walisema huyu hatupiti. Wakaenda mpaka wakaingiza maneno kwa askofu, wakaingiza wakasema sasa tuna huyu kijana na nafikiri kuna kitu kimefanyika. Maana spidi yake ni kali. Ni mimi nasema Mungu ameniambia muda umefika na tarehe ni hizi na majira ndio haya. Siwezi kupita mwaka huu nitakuwa nimeoa. Lazima nioe mwaka huu. Na sipeleki mtaani, naoa madhabahuni patakatifu. Nikasimama. Watu waliongea, watu waliomba kwa kinyume chao. Sasa nikwambie, kwa sababu mwaka wa Bwana kukubaliwa kwangu ulikuwa umefika, nisingewasikiliza watu. Ibidi nimsikilize yeye anayesema huu ni mwaka wako wa kukubalika. Sio, unanielewa kweli? Umeelewa? Unaonaje ratiba ya hao watu walikuwa wanapinga ratiba ya kufunga ndoa? Nilikuwa na pesa za kutosha. Sherehe ilifanyika nzuri na kila askofu ana picha zake anajua.
Mambo yalikwenda salama na nikabarikiwa. Na leo naitwa baba wa familia. Haleluya. Samahani sikuwaambia kama nina mke au nini, lakini nimeona. Basi ndio wengine ambao hawakujua. Nina mke na amezaa mtoto. Sikuja naye kwa sababu ana mtoto mchanga. Naitwa baba fulani. Haleluya. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Anasema kwamba kuna mwaka wa Bwana uliokubalika. Na huduma iko hivyo hivyo pia. Kuna muda ambao Mungu anaweza akatangaza kwamba sasa huu ni mwaka wa Bwana kwa sababu ya mtumishi wangu Victor kuinuka viwango vya juu. Na hakuna kitakachoweza kuzuia kwa sababu ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Nikishajua mimi napigana vita kuelekea ninakoenda, kwa sababu nimeshajua huu ndio mwaka wangu wa kuinuliwa. Haleluya. Niendelee kutoa mfano kwa ajili ya kuoa kwangu. Baada ya ndoa kufungwa, huwezi kuamini. Hapa ninapozungumza nimeshaandika kitabu kuhusu siri za kiroho katika kufanikisha ndoa. Kitabu nimeshaandika Kiswahili na Kiingereza. Hapa ninapozungumza, kama wale mtanifuatia kwenye mtandao wa YouTube, andika tu Victor Msere Akidila. Utakuta mahubiri mengi sana kuhusu ndoa takatifu. Mafundisho mengi mengi. Victor Msere L sio R. R Victor Msere Akidila. Utakuta mahubiri mengi sana. Nimefundisha mambo mengi. Agano la ndoa, maisha ya ndoa, viungo vya ndoa, namna ya kuishi katika ndoa, hatima ya ndoa, hatima ya mbingu katika ndoa, yote nimefundisha mbele. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameniinua, nafundisha vijana, nafundisha vingine yote, lakini amenipeleka kule kwa sababu ni majira ya kufundisha kanisa likae vizuri katika ndoa, lisije likaenda jehanamu. Unanielewa kweli? Lakini wale wengine walikuwa hawaoni, maana yake kwamba hawakuwa katika mafuta ya kuweza kuona na kuelewa mwaka wa Bwana. Kwa hivyo tunahitaji mafuta katika kanisa la Mungu. Haleluya. Na kweli ukitaka kujua kuna mafundisho, basi niite pia siku moja kwenye mafundisho ya ndoa, waite wanandoa, alafu niite nifundishe. Mtaelewa vitu vingi pia. Kwa sababu ameniita, amenituma na amenipaka mafuta. Wafundishe watu wako. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kanisa linafanya kazi katika mafuta ya aina hiyo pia, kwamba unaweza Bwana akasema na kutangaza mwaka uliokubalika au mwaka wa kibali cha Bwana, kwamba mwaka huu sasa natoa kibali. Na sasa mwaka wa kiroho sio kama mwaka wa kimwili, tofauti kwako. Mwaka wa kiroho hauna siku 365. Unisikilize vizuri. Mwaka wa kiroho unaweza kuwa na siku 7 tu, ndio mwaka kwa Mungu. Hauna miaka kama unavyosema mwaka huu ni 2023. Huenda Mungu alishapita hiyo hesabu. Sababu hesabu zake sio hesabu za, na kusoma kitabu cha Ufunuo kitakwambia kuna hesabu za kimbingu na kuna hesabu za binadamu. Kwa lugha rahisi, mwaka unaweza ukatangazwa ikawa ni majira tu fulani yaliyowekwa na Mungu. Yakapita hata miaka 4, lakini kwa Mungu ni mwaka huo mmoja. Amesema huu ni wakati wa kibali kwa mtumishi. Wangapi mnatamani mafuta ya namna hiyo? Huwa unajua wakati wa Bwana uliokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine nimewaambia watu, ananiambia, baba, nataka nisafiri kwenda Dar es Salaam. Namwangalia namwambia, Bwana amekwambia? Naambia hapana. Unajua maisha lazima yaende. Maisha lazima yanyooke. Mimi nataka niende Dar es Salaam, familia yetu ina matatizo, ina mambo mengi, nataka niende nikatafute pesa watu wale kwetu. Jana mmoja akaniambia hivyo. Nikamwambia samahani, naomba uende uombe kwanza. Ukishaomba upate jibu kwa Mungu, alafu mimi nitakuombea uende safari yako. Aliposikia, unajua walokole ni waajabu sana. Wao ni tu walivyo. Hebu niangalie, walokole wana shida kuliko wapagani. Hao walokole hao wana mambo ya ajabu. Wakati mwingine ni maajabu. Hakujua mimi, ukiniambia unaenda safari, ninakuuliza rohoni umeonaje? Umeona inakubalika au haikubaliki? Maana safari yako umesema umepanga, ila Mungu anasema. Kwa sababu unaweza kwenda kumbe ndio kufa kwako. Nikamwambia kijana, Naomba usikilize. Nenda uombe, pate taarifa, alafu niambie. Mimi sina shida. Nitakubariki uende. Kazi ya baba ni kubariki. Shukrani. Haya basi. Na alikuwa kijana nimemhubiri mkutano mkubwa sana, akaokoka kwenye mkutano huo, na alikuwa anavuta bangi za malizia. Ameokoka sana. Alikuwa anavuta ugoro mpaka na makemikali yale. Basi yule kijana akaamua kufanya safari ya ghafla bila kuniambia. Niko nimelala usingizi saa 11 nasikia message titi. Bwana Yesu asifiwe baba. Nimeamua kuambia kwamba nimesafiri kwenda Dar es Salaam. Nikamwambia, hivi si nilikuambia uombe tupate kibali kwa Bwana ili uende uendako? Hiyo safari imeanzaje? Nikamwambia haya. Nikamwambia tena mara ya pili, ukifika Dar es Salaam piga magoti, mtafute Mungu. Ukisikia hiyo safari sio ya kuendelea kukaa Dar es Salaam, rudi Mwanza. Nikamwambia rudi Mwanza, maana Bwana hajakubali ukae wapi? Dar es Salaam. Na Mungu alikuwa ameshanijulisha kwamba hali yake ya kiroho sio ya kwenda Dar es Salaam. Amekaa katika hali ya bado ujana, bado Yesu, bado ujana, bado nani, yuko katikati ya mstari. Hivyo akae akue kidogo kiroho, alishwe awe imara, alafu akiachiwa ataenda salama, hakuna shida. Muda wake wa kuondoka haujafika. Ningemshangilia Bwana. Muda wake wa kuondoka haujafika. Na ndio maana watu wengi hufanya makosa. Nataka niolewe. Nataka nioe. Kutoka tu. Muda wake haujafika. Huko na maisha yanachangia. Nisikilize. Nikamwambia. Baada ya hapo kijana alinyamaza kimya. Baada ya muda namba ilikuwa haipatikani. Piga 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 mpaka nikamtafuta mdogo wake kwenye njia ya Facebook. Nikamuuliza, fulani yuko wapi? Yuko tu, nikutumie namba yake sasa hivi, akatuma. Kapiga akapatikana. Kakaa na muda, baadaye ikawa inapatikana. Nilipoongea naye huwezi kuamini. Alfred, Bwana Yesu asifiwe. Akajibu kwa uoga sana. Akasema hapa kuna nini? Alfred, unaendeleaje Alfred? Nimemtaja sasa. Baada ya kunyamaza nikamtaja na jina sasa, nimeshamtaja. Unaendeleaje mtumishi wa Bwana? Imekuwaje? Akaniambia, baba, samahani. Kwa kweli nilipofika Dar es Salaam niliacha njia, nilirudi kuvuta bangi na hapa nilishampa mwanamke mimba. Unaweza kuona kama haujui mwaka wa Bwana uliokubaliwa athari zake. Makosa yake ni mengi, na watu wengi katika maisha haya hapo ndipo wanakosea. Yaani hawajui wakati wa Bwana, mwaka wa Bwana uliokubalika kwa jambo fulani hawajui. Unaweza kutaka kuongea na mtu fulani, lakini Mungu akakuzuia. Huu sio muda wa kuongea naye. Haleluya. Uking'ang'aniza kuongea naye utapata shida, mtapigana, mtakosana. Sasa Mungu amekwambia samahani, huu sio muda wa kuongea naye, haujakubalika muda huu. Watu wa Mungu, naomba nione kwa ishara ya mkono kama mnaelewa ninachozungumza.
Amen.
Niulize swali la msingi. Haya mafundisho ni sahihi kwa kanisa au sio?
Sahihi.
Eh?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Si mnaelewa haya mambo? Binti wa sekondari anaanza kujiingiza katika mahusiano ya boyfriend form 2. Eh? Bwana anazungumza kupitia mchungaji madhabahuni. Kama una girlfriend acha, una boyfriend acha. Hawasikii. Maana Mungu anasema muda haujafika kwa haya mambo mtaka kuyafanya. Haifiki form 4 kana mimba. Haifiki. Maana ameingia kwenye muda usio wa kwake. Na Bwana hajakubali. Lazima apate mimba na itampesa hiyo mimba. Kwa sababu huu muda sio wa kuwa mjamzito. Yes. Nimesema. Huu muda sio wa kuwa na mpenzi. Subiri ndoa. Yaani Mungu anakataza wazi wazi. Sasa watu hawajui mwaka wa Bwana uliokubalika kwa sababu hawana mafuta ya Roho Mtakatifu. Mimi nilipookoka nikajazwa Roho Mtakatifu nilisema sitakuwa kwenye mahusiano na mwanamke yeyote mpaka pale nitakapofika miaka 30 na zaidi, alafu naoa. Na ilifika. Huwezi kuamini, nilipofika mwaka wa 30 nikaona kama moyo wangu unafunguka hivi, naweza nikampenda mwanamke.
Chini ya hapo miaka 30 kurudi nisingempenda mwanamke. Hata ungekuja unang'aa. Unanielewa? Maana kinachopenda ni moyo. Siwezi kufungua moyo hata kama unakuja unang'aa. Walishakuja wengi wanang'aa wazuri. Unajua watu na upako, sio? Ka upako tena tukaishi na upako. Nafikiri upako ndio unaishi. Upako hauishi, anaishi mtu pumbavu. Mimi nikakae na upako, makao makuu ya upako. Samahani wadada na wakaka, Mungu awasaidie watu wa Mungu. Upako hauishi, anaishi mtu. Wanakuja wengi, yaani wanatamani wamiliki huo upako wakae nao. Lakini siwezi kufungua moyo, siwezi. Na wengine hata hawana nia ya dhambi, wanataka tu waolewe wakae nao. Lakini hakuna mfunga mlango. Ilipofika 30 nikaona moyo unaanza. Maana wakati wangu umekaribia. Moyo ukaanza kuachia. Moyo ukaanza kuachia. Na Bwana hakuchelewa, akaniambia njia hii. Akanipa mtumishi kama mimi. Ni mwalimu wa neno mzuri sana. Haleluya. Kwa hiyo nikaona kuna kitu kinaingia cha ajabu. Kitu ambacho ni sikuwa nacho, lakini kwa sababu ndio muda wake kikaingia moyoni, kikakaa, kikakubalika. Nasema nini? Huyo kijana nikamwombea aokoke tena. Nikamwombea akarejesha. Nimeleta kuongelea muda tena muda, mawasiliano yakakata, mpaka leo sijui iko wapi tena. Nikasema Mungu wangu, kumbe kupoteza muda wa Bwana ni makosa. Na kumbe kutokujua majira ya Bwana ni makosa makubwa sana katika safari ya maisha. Haleluya. Ni vizuri uelewe kwamba Mungu ana muda uliokubalika kwa kila jambo. Lakini hautajua hilo mpaka uwe na mafuta ya Roho Mtakatifu yawezaye kukuambia huu ndio mwaka wa Bwana uliokubalika. Sio kila ratiba unaitengeneza na kuitimiza. Tengeneza alafu muombe Mungu. Upate taarifa kamili. Kwa nini nifanye jambo hili kwa umri kama huu? Wengine wamepoteza huduma kwa sababu hawakujua huu sio muda wa Bwana. Haleluya. Anaweza sema kuna watu wanataka watoke mapema. Unajua kutoka mapema? Yaani mimi nimekuzwa kwenye huduma, ninaona hii kanisa la Calvary linachelewa sana, linachelewa sana. Nataka tukimbie twende tuonekane kule kwenye YouTube, Facebook, wapi tuwe na tuitwe watu wakubwa. Watu? Mbona hamjanielewa? Tuitwe watu mitume wakubwa. Kuna mitume wakubwa hivi. Haya. Tutaelewana sisi tukafika mbinguni tutajua nani mkubwa. Kuna manabii wakubwa na wadogo. Sawa, hakuna shida. Tuendelee. Sasa kila mtu anataka atoke, atoke, atoke. Mimi sitaki malezi bwana. Sitaki kiroho chako hiki. Mafundisho ya kila siku. Msimamo mkali. Hamna, mimi nataka nijitawale niende. Wewe. Kumbe muda haujafika. Kwa sababu ni baba anakuambia, hey, huwa hatuwakatalii watu wakitaka kutoka, nenda. Sasa unajua baba akisema hivyo ina maana hajakubariki. Hajakubariki. Amesema nenda. Wewe mwenyewe umetaka. Go. Unakuta mtu ametoka mshale. Unajua mshale umetoka kwenye podo. Miujiza fire, power, fire, power, fire. Unasikia kila mahali radio, TV, television. Mwisho unasikia mbona ameanguka chini. Ukija kukaa naye anaongea tu mambo ya wanawake. Anaongea tu mambo si ya nini. Wewe ni mtumishi muone. Mbona unaongea kama ueleweki? Mbona kama unahubiri kama mtu ambaye hujui unachokifanya? Shida ni nini? Alianguka. Alianguka. Ni vile hawezi kuambia. Yes, yes. Sababu ukimwangalia alivyo na kile alichokuwa ni vitu viwili tofauti. Na hali aliyonayo sasa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Unagundua huyu ni prophet lakini aliyeanguka. Kama umenielewa, ningesema amen. Kama umenielewa. Huyu ni nabii lakini alishaanguka. Yes. Maana kuna nabii mzee kijana kwenye Biblia. Yes. Huyu ni mwimbaji. Waimbaji mnaelewa nasema nini? Au sauti zao ukisikia utafikiri nani ya mbinguni ni kubwa. Lakini maisha yao walianguka kabisa. Na hakuna Mungu maisha yao. Nazungumza nikiwa ni mwimbaji pia na nafundisha sana waimbaji. Waimbaji wengi wameanguka. Yes. Kama kuna mahali kuna shida kwenye huduma ya waimbaji. Na wapo wachungaji walioanguka siku nyingi.
Chunga makanisa. Hakuna awezaye kuambia rudini. Pasta unachunga watu lakini wewe umeshaharibika. Yes. Kwa sababu kuna wakati walitoka wakavamia mazingira ambayo sio. Ukiinuka ukaenda mjini kabla ya muda wako, watu wa mjini watakushughulikia. Haujanielewa. Ukitoka kijijini ukahamia mjini wakati sio muda wako, watakushughulikia watu wa mjini na watahakikisha umekufa, unarudi maiti. Ni kwa sababu hukujua muda wa Bwana. Unaweza ukahubiri muda mrefu ukiwa jijini kule kule chini na wakati wako haujafika, endelea kukaa huko. Haujanielewa? Endelea kukaa huko, maana wakati wa kibali haujafika. Endelea kukaa huko chini. Ima tu hapo kanisani, usianze kusema mbona waniruhusu kwenda Dar es Salaam, kwenda wapi? Wamezunguka Dar es Salaam, Dar es Salaam, si wapi wapi, wakirudi ni makofi kiroho. Hakuna kitu cha Mungu ndani yako. Tulia. Bwana akishasema huu ndio muda wa kubariki, ukitoka haupati shida.
Amen.
Hata upinzani ukija unaweza ukahimili, kwa sababu ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Yes. Wangapi mnanielewa?
Amen.
Mnapenda niendelee?
Endelea.
Mwaka wa Bwana uliokubalika. Tunahitaji mafuta ya aina hiyo katika kanisa la Mungu. Basi hata kama sio watu wote, wawepo wawili, watatu au hata mmoja ambaye atawasaidia wenzake. Unajua huduma pia ni kwa sababu ya kufaidiana, sio kwa sababu ya kujiinua, ni kufaidiana. Ninachokifanya hapa ni wafaidi ninyi. Sawa?
Amen.
Si ni ukweli? Mimi nawafaidi. Kwa hivyo tunapewa hii kwa sababu ya faida. Hata akiwepo mmoja ambaye anakaa katika roho wa Mungu vizuri na ana mafuta ya aina hiyo, anaweza kuwasaidia ndugu zake hapa. Awaambie, dada, unakoenda rudi kwanza, sio ndio? Yerusalemu. Usiende kwanza, tulia. Nenda mwezi ujao. Kwa nini nimeona mbele? Haya, na wewe mama, punguza hili jambo ufanye hivi. Kwa sababu naona ukiendelea utapata shida mbele ya safari. Rudi kidogo. Ukirudi mambo yanakaa vizuri. Kwa nini nasema hivi? Karama ni kwa kufaidiana. Huduma ni kwa kufaidiana. Sio kwa ajili ya kujitutumua na kujionyesha kwamba wewe ndio unajua. Hapana, huduma ni kwa faida. Ufunuo wa Roho ni kwa faida ya watu wengine na kanisa la Mungu. Kwa hivyo wawepo watu ambao wana mafuta ya kuweza kusema hata huu ni mwaka wa Bwana umefika. Yes. Kanisa, huu ni mwaka wa Bwana umefika. Kila mtu ajitie nguvu. Huenda watu wamechoka wakati huu. Hakuna anayesimama, hakuna anayeinuka. Anasimama mtu huyu mmoja, ana roho ya Mungu. Kama Yoshua, wakatuma wapelelezi wakasema tumeona sisi ni mapanzi juu ya hiyo nchi. Lakini kuna mmoja akasema, Yoshua alikuwa na roho ya Mungu na alijua huu ndio muda wa kuimiliki nchi ya Kanaani. Ungemshangilia Jehova, ungemshangilia. Wakati watu wamelia na kunung'unika na kusema tumeisha sisi, Yoshua akasimama akasema, samahani, lile taifa sio kubwa kwetu. Akaeleza mambo mazito na akasema tutachukua nchi hiyo kama Bwana alivyosema. Watu wakaamka tena wakati wa Mungu, kwa sababu kuna mtu anaitwa Yoshua aliyekuwa na roho ya Mungu na mafuta ya Mungu, naye akasema ni muda wa kuitwaa nchi ya Kanaani. Na ungenielewa. Wakati watu wanakufa, yeye anasema tuwepo na watu wengine kanisani. Wakati kikundi cha maombi kimeisha kabisa, hakuna mtu anayeomba, asimame mtu huyu ana mafuta ya aina ile, aina hiyo. Sema jamaa, kuanzia kesho watu tuamke, tusimame, tuanze maombi. Unashangaa wanakuja kwa sababu ana mafuta. Umenielewa, umenielewa. Sasa ana mafuta ya kuweza kufanya hivi. Na wanakuja wanaomba, hakuna shida, kwa sababu ana mafuta ya aina hiyo.
Amen.
Kumbe Yesu ni tajiri kiwango hiki. Yesu ni tajiri kweli. Mfalme Yesu ni tajiri. Angalia mambo ya Mungu. Unajua muda wa Bwana uliokubalika. Haleluya.
Amen.
Muda wa Bwana uliokubalika. Mungu atusaidie. Wangapi mnatamani kujua Yaliyokubaliwa maishani mwenu. Msio mnafanya mambo kwa ajali ajali. Unajua watu wamejaa ajali maishani, sio? Mara moyo umeumia, mara ndoa ile. Kuna vitu ajali ajali, maumivu, kilio kila siku. Kwa sababu ni ajali tu zinaendelea. Watu hawajui cha kufanya kwa muda sahihi. Wanapata shida sana katika maisha. Watu wanaumia. Watu wanalia usiku na mchana na ni watakatifu. Hawana raha hata moyoni mwao. Kwa sababu ni ajali. Anaamka tu anapanga kinavurugika. Sasa anaanza sasa kimevurugika. Mtaji tena ameanza mtaji mwingine umesambaa wote. Nini kinachoendelea? Yaani watu wanakwenda kwa kuumizwa. Ni kutokujua wakati wa Bwana uliokubalika. Tumepoteza vijana wengi kanisani kwa sababu ya mimba ambazo hazitarajiwi. Tumepoteza vijana wengi kwa sababu ya maisha waliochagua kwa wakati fulani. Anajaribu kurudisha gari nyuma, haliwezi kurudi, vichakani ameshaingia. Hawezi kugeuza nyuma, maana kuna vitu vimekwama nyuma, mbele amefika mwisho, hawezi kurudi na amepoteza njia. Haleluya. Tunajaribu kushikilia. Unakuta mtu anakuambia mimi mtumishi nimeshachoka na maisha. Nimechoka hata sasa kuendelea. Kwa sababu kuna ajali za maisha. Mwaka wa Bwana uliokubalika. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa Bwana uliokubalika. The acceptable year of the Lord. Anasema ndani ya muda huo, anasema pia mstari wa pili huo, and the day of vengeance of our God, na mwaka siku ya kisasi cha Bwana Mungu. Kumbe kuna siku ya kisasi. Sikiliza. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kabla ya corona kuja, Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya coronavirus kufika, nilikuwa niko wakati nilikuwa nahubiri niko Iringa, Njombe, kwa kanisa moja la EAGT kwa Pastor Norbert Faisal. Nikiwa kule nahubiri, nikasikia moyoni, nilikuwa na pesa fulani nilikuwa nayo. Nikasikia moyoni Mungu ananiambia fanya haraka, ondoka Njombe, na utakapokuwa unaenda nunua kompyuta. Nikaambiwa hivyo, nunua kompyuta kubwa itakayo kusaidia kurusha mahubiri live, kwa sababu kuna muda unakuta hata ibada zitakuwa na matatizo. Kaniambia hivyo, nunua, na kuna kitu kinaenda kufanyika duniani sio cha kawaida, na kutakuwa na mambo mengi ambayo yatazuiliwa. Nikachukua, ni vizuri kusikia sauti ya Mungu. Nikaenda nikanunua kompyuta desktop nzuri sana ya viwanda, nikanunua, nikaichukua, nikafunga, nikaja. Nilipofika Mwanza nikamwambia watu, si nimemsikia Mungu akiniambia ninunue kompyuta kwa sababu mbele hapa kuna jambo na itakuwa inanisaidia kurusha mahubiri badala ya semina. Hapa wameshangaa wanasema nini? Baadaye nikiwa kwenye madhabahuni nikasikiliza Roho wa Mungu akisema, akaniambia kitu kimoja: mahali ambapo dunia imefika na mambo yanayoendelea na uchafu na dunia nzima, Mungu analeta vyekeo na anakuja kupunguza watu, kwa sababu watu wamekuwa waasi kiwango cha kwamba wanamtukana. Nisikilize vizuri, mambo ya coronavirus. Sawa, mtasema alitengeneza Bill Gates sijui, shetani sijui, haya mimi sijui, ila mimi nasema mambo ya Mungu.
Amen.
Mmenielewa kweli? Kwa sababu Bill Gates hamshindi Mungu.
Amen.
Kama angetengeneza Mungu akiizuia isingetafuna watu. Ndio maana yake. Basi nimesema, nikasema na tunapoelekea Mungu asipoipanda dunia hii, watu watasema hata hivyo watafanya mambo ya ajabu sana. Wakati huo Amerika, California, nafikiri na wewe unajua hiyo askofu, walikuwa wanasema ukimzaa mtoto clinic hawezi kuandika jinsia, ataamua mwenyewe akishakuwa ni jinsia gani. Yes, yes, nisikilize. Na imewekwa mpaka sheria. Walikuwa wanafanya kung'oa nywele za asili. Wanang'oa zile chembe chembe za nywele asili, wanapanda nywele nyingine juu ya kichwa cha mtu. Operation. Mungu akasema watu wamechanganyikiwa. Hao ni wabaya. Hiyo ni England, walikuwa wanafanya England hiyo. Huko ambapo watu Fyekwa sana. Kule Amerika kwenye beach zote unazosikia za Amerika, watu wanatembea uchi tu, baba, mtoto, mama, dada, kaka, uchi kwenye beach, uchi, hakuna nguo. Sasa na kufanya uzinzi wanafanya hapo. Yaani kila kitu kinafanyika hapo. Mungu alikuwa amefika pale anaona hii dunia inakoelekea si pazuri. Inabidi apunguze huu mchezo. Wakati wa corona mpaka beach zilifungwa, watu wasiende kukaa beach. Yes. Alijaribu kufanya kitu fulani ambacho kinawashtua watu wageuke. Na watu wakafa sana, na mara ya kwanza sayansi ya matibabu iligoma. Kwa muda iligoma, wakajaribu, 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 wamekuja kuvumbua mambo ya vaccine au ni chanjo za corona wakati Mungu ameshapiga kweli. Watu wameondoka. Wamegundua chanjo, watu wameshakufa sana. Kwa nini Mungu aliruhusu hiyo? Ulikuwa ni mwaka wa kisasi cha Bwana. Na baada ya corona kuanza kudidimia na kuisha, nikiwa ninaomba Mwanza siku moja, nimepiga magoti kitandani asubuhi tu ninaomba. Ilikuwa tena saa 3 asubuhi. Kwa ninaomba sana usiku, nimelala nimechelewa. Wakati nataka kuomba. Magoti. Kwanza kuomba. Haleluya. Naona hapa. Wakati nataka kuanza kuomba, nikapiga magoti sababu katika jina la Yesu. Nikamwona simba anapita. Nikamuuliza Mungu, simba ana maana gani? Akaniambia simba ameshapita. Wakati ameshafungua chanjo ya corona. Maana corona imeenda. Hii imeshaenda zake. Lakini dubu anakuja. Haya. Kwa hivyo baada ya corona kuna mwaka mwingine wa kisasi cha Bwana juu ya dhambi unakuja. Wala sio vita vya Ukraine na Russia. Kuna kitu kinakuja kuibana dunia pamoja. Ili lengo lake mwaka wa kisasi wa Bwana utimizwe. Maana watu wamekuwa wakorofi sana kwa habari ya Mungu. Dunia imefika mahali ambapo haimuelewi Mungu, haimsikilizi, haimtii, haioni kama ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa hivyo pia katika kanisa la Mungu, sikilize, kunaweza kuwa na muda ambao Bwana analipiga kanisa. Najua huwezi kusema amen kwa sababu hujawahi kusikia. Yes. Na akasimama mtu huyo akasema, naona kanisa linakwenda kupigwa. Maana yake ni mwaka wa Bwana wa kulipiza kisasi. Na analipiza kisasi kwa nini? Analipiza kisasi kwa maadui zake wanaompinga. Haujanielewa. Kwa hivyo sio kila nabii ni mbaya. Anaweza kuwa ni wa Mungu na amesema kitokacho kwa Mungu. Mtabiri. Yes. Watu wakakataa, hapana. Nabii hawezi kutabiri. Wanasema Wakristo wa Pentecost wanena kwa lugha. Nabii hawezi kutabiri hayo eti nchi ipigwe, kanisa lipigwe. Hakuna kitu kama hicho. Mungu ni wa rehema. Nani kakwambia? Soma Biblia vizuri. Hata kama ni neema ya Yesu, anasemaje? Wasioamini Yesu wamekwisha kuhukumiwa. Imesema hivyo. Yaani mtu yeyote ambaye haamini Yesu kuanzia muda Yesu ametangazwa ndiye Bwana na ndiye Mwokozi, yeyote asiyeamini imeandikwa amehukumiwa. Sasa unasemaje Mungu hawezi kupiga watu? Unasemaje Mungu hawezi kuhukumu? Ni lazima Mungu apige wakati mwingine ili watu waelewe kwamba amekataa. Watu wafanye uzinzi kanisa, watu wafanye uasherati kanisani, watu wanatukanana, vikao vya masengenyo, fitina, wanapigana kila siku, malumbano, kuwekeana sumu kwenye vyakula, chini kwa chini, chini kwa chini, kuangushana ovyo ovyo. Alafu Mungu anaangalia tu, anasema kanisa langu, kanisa langu. Niwaambie sio kweli. Kuna muda Mungu ataamua. Na anamtuma mtu kati yenu anasema, liambie kanisa la Calvary na kuja kupiga. Alafu ninyi mnajua kuomba mnasema tunapinga hukumu ya Mungu. Watu wa ajabu sana. Wahuni kweli duniani. Kwa jina la Yesu tunapinga hukumu ya Mungu. Tunapinga mambo mabaya. Tunapinga mkono wa Jehova. Mnaweza kumpinga Mungu na kulipiga taifa. Nafikiri watu Wamecheka kwa sababu wameshaona haya matukio. Yaani Mungu anasema tunapinga hukumu ya Mungu. Hata corona walipinga ikaingilia madirishani. Tunapinga corona, tunapinga, tunapinga, lakini iliingia ikatafuna watu. Ni kama nyuki unawazuia alafu kuna matobo hivi. Nyuki, unaona? Naye matobo haya alafu nyuki wako nje wataka kuingia. Wanazuiliwa na haya matobo. Wataingia ndani. Sasa kuna mwaka wa kisasi cha Bwana. Anakuwa analipiza kwa sababu kuna watu wamempinga ya kutosha. Wamemkataa, wamepinga neno la kweli, wamepinga mafundisho, wamepinga uungu, wamepinga ibada ya kweli. Nafikiri mnajua wakati huo tunaingia kwenye msimu wa corona ni wakati dhehebu moja limetangaza kwamba tunafuta Biblia. Si mnaelewa kweli? Linasema hakuna Biblia tunaitoa hii. Nataka kueleza kitabu cha kweli. Dhehebu moja sasa duniani. Lina watu wengi sana. Lilikuwa linasema hakuna Biblia tunaitoa hii. Tunataka kitabu kipya cha kisasa. Kwa hiyo mwaka wa Bwana unafika, lakini lazima yawepo mafuta ndani ya kanisa pia ya kuwaambia watu huu mwaka ujao sio wa kubarikiwa, fimbo zinakuja, watu watubu. Si mnanielewa kweli? Mwaka kabla ya corona, manabii waliotabiri Januari tarehe 1 walitabiri baraka na mafanikio na kila kitu kizuri. Hakuna nabii aliyeona fimbo hiyo. Baadaye watu wanaanza kufa, ndio wanajifanya wanatabiri. Watu wa ajabu, manabii hao jamani, watu wa ajabu sana. Eti watu wameshaanza kufa, nilionyesha. Ulionyesha si ungesema. Hata mambo ya ajabu manabii hao. Anaweza kupika unabii kwenye kona. Si mnanielewa eh? Anaupika unabii kwenye kona na mafunuo ya uongo. Bwana aliniambia. Wakati haijatokea takiwa useme. Nabii husema kabla ya muda. Hawezi kusema nje ya muda. Kabla ya muda anasimama malangoni. Hey, hey, kanisa. Naona kuna watu wanakuja, hao ndio manabii, ungeshangilia. Hao ndio manabii. Hey, hey, kanisa. Ninaona upanga. Sio unaitwa walinzi Israeli, sio? Jamani, naona kuna jeshi linakuja. Jiandaeni vitani. Hao ndio manabii wa Bwana. Eti corona imeshaua watu. Anasema mimi nilikuwa nimeshaona majeneza. Acha upumbavu. Acha upumbavu. Ungesema kabla watu wageuke warudie Mungu wao. Wasife katika dhambi. Ndio kazi ya nabii wa kweli. Simama malangoni, piga kelele. Paza sauti yako katika malango ya Israeli. Katika lango kuu sema watu wamjue Mungu. Mtu asife katika dhambi zake. Sio Biblia inasema hivyo. Kwa nini watu wanaanza kusema Mungu ametuambia? Alafu wakisema Mungu ametuambia hawasemi kutubu. Wanasema tuombe tukemee corona. Kesi ile. Mwaka wa Bwana uliokubalika. Anasema mwaka wa kisasi cha Bwana. 2007 mlisikia vita vya taifa la Kenya. Nakupa tu mifano. Si mlisikia? 2007 nani wanakumbuka taarifa za habari? Kulikuwa na vita katika taifa la Kenya ya makabila baada ya uchaguzi. Yes. Mnajua kilichotokea kabla ya vita hii? Alituma nabii katika taifa la Kenya. Ninyi mnasema kuna uasi, lakini Kenya kulikuwa na uasi katika kanisa kuliko nje. Ndani ya kanisa la Mungu kulikuwa na biashara ya pesa, wala sio imani. Kulikuwa na zinaa iliyopindukia. Nisikilize vizuri. Kuna mtu mmoja anasinzia. Jitie moyo. Naona unaenda hivi. Jitie moyo. Haleluya. Jitie moyo, jitie moyo. Usimruhusu mtoto amelala na ukalala, mtaamka. Haleluya. Adui anaweza kufanya usisikilize point ya msingi. Sasa anasema mwaka wa kupiga nchi ulikuwa umefika, mwaka wa kisasi cha Bwana. Kanisa lilikuwa limeoza. Unajua kulikuwa na zinaa. Mfano kuna makanisa mengine walikuwa wanaandaa mikesha, hii mikesha ya usiku. Wakija kwenye mikesha, wanafanya mkesha unafika kama usiku wa katikati, wanazima taa, watu wanakwenda kwenye zinaa. Na walikuwa ni mkesha. Sio kanisa moja. Makanisa mengi Nairobi kulikuwa na vitu vya namna hiyo. Mungu akamtuma nabii ambaye ni msomi, naye aliwahi kukaa nchi ya Kenya, lakini baadaye akaondoka katika nchi. Msikilize. Akamwambia nenda uambie watu hawa watu. La sivyo ninaona mbele.
Damu itamwagika. Maanake mwaka wa kisasi cha Bwana unakuja. Nani amenielewa? Amen. Unajua maaskofu walisemaje? Mungu hawezi kuua. Sijasema wapagani, nimesema nani? Maaskofu wa ngazi za juu. Mungu hawezi kuua watu waliowaua. Mungu hawezi kulitafuna taifa. Mungu hawezi kulipiga taifa. Taifa lina Mungu, tena anatupenda sana. Wakaongea mambo yote. Watenda miujiza hao ndio wanaongea. Watenda miujiza wa mji, wale wanaitwa wazee wa mji. Unajua kuna wazee wa mji. Wana kiburi sana hawa wazee. Umefika mahali ambapo wao ndio miungu wa mji. Yaani akifanya hivi hao wanafikiri yeye ndio Mungu sasa. Ndio maana yake. Wamefika mahali hao hawayaoni. Akalia, akatembea nchi nzima, akawaita wachungaji, wakamfukuza, akawa analala makanisani, analala makanisani, hata kwa mtu hawezi karibishwa. Akazunguka zunguka zunguka, akapiga kelele, akaita mikutano, anahubiri analia machozi. Siku ya mwisho kabisa nakumbuka alihubiri akilia machozi Uhuru Park. Na wachungaji wamejaa, lakini hawaelewi. Akasema ninaona na Mungu ameniambia haitazuilika, hii lazima ifanyike. Sasa najua mnajua ni habari ya uchaguzi. Hapana, ulikuwa ni upanga wa Jehova mwenyewe, Mungu wa mbingu na nchi. Kama hujui, huo ndio upanga. Akaongea akamaliza. Alipomaliza, manabii wanatumia ishara wakati mwingine, wale wa Jehova. Akaenda kwenye kituo kimoja cha Citizen TV, akawaambia nileteni maji kwenye chombo. Walipoleta akawaambia haya hayajajaa, leteni mengine mingine. Akajaza maji yakajaa pomoni, yakaanza kumwagika, hapa akaanza kuyamwaga. Akasema kama nifanyavyo, ninaona taifa la Kenya limefika hapa. Dhambi imejaa hivi na hasira ya Mungu imejaa vivyo hivyo, na tayari hasira inaanza kumwagika na haiwezekani kugeuza hii. Na akasema kuanzia sasa Kenya jiandaeni, vita vinakuja. Akanyamaza, hakuhubiri tena mpaka vita vilipofanyika. Watu walikufa, watu walipigwa, watu walibakwa, wanawake walibakwa, hospitali zilishindwa kutibu wanawake walibakwa kipindi hicho. Mimi binafsi nilipigiwa simu na mwanamke, binti mmoja alikuwa tusoma naye chuo, amebakwa yeye na mama yake na watu wasiohesabika. Ananipigia simu, niko hoi, sijui cha kufanya, na tuko ndani, hakuna kupeleka hospitali, na huwezi kusafiri kwenda kuwasaidia nyumbani. Shida hii. Mambo yalifanyika ya ajabu sana kwa muda huu, na shida ilikuwa ni kwamba alilionya kanisa, akaliambia muda unakuja mtapigwa. Akalionya taifa, muda unakuja mtapigwa ninyi, hamtavuka. Mnajiita kisiwa cha amani kama Tanzania, ila mtapigwa, siku inakuja mtapigwa. Hawakuelewa. Nakwambia vita vilipomalizika, watu walianza kutubu wenyewe, watu walianza kuelewa, na akatokea akasema, si niliwaambia? Sasa mnaanza kugeuka, wakaanza kugeuka. Ulikuwa ni mwaka wa Bwana kupiga nchi. Mmesikia vita vya Kimberley ya Rwanda. Mwajua alitumwa Emmanuel Lazaro wa Tanzania. Mwajua hiyo? Hamjui? Aliyetumwa kabla ya vita vya Rwanda na Burundi. Mmoja wapo, watoto wengi. Lakini Lazaro, Emmanuel Lazaro, askofu mkuu mstaafu wa Tanzania Assemblies of God, alitumwa aambiwe wa Rwanda. Wa Rwanda mlikofika mnapigwa. Nasikia kuna mila fulani wanaifanya kule Rwanda na Burundi pia zina hiyo mila. Ukimuoa mwanamke wewe, mfano mimi nikimuoa mwanamke nikamleta kwenye mji, si wa kwanza kuwa naye, anaanza kaka mkubwa, si nani, ndio. Alafu wakishatoka hao ndio wanamkabidhi mke wao. Hamjasikia ndio nimemwambia hivi. Kwa hiyo kuna maovu Mungu aliona akasema hapa sipiti. Siwezi, hii haijafanyika kwenye Biblia. Nitawapiga, nitawararua tu, hamwezi kupita hapa. Sasa nyinyi mnafikiri kwamba ni Watutsi na hakuna kitu cha Watutsi na Wanyi. Hiyo ni ya binadamu, lakini Mungu aliweka mstari. Haiwezekani na kuja kuwapiga. Najaribu kusema nini? Tuwe na mafuta ya namna hiyo ili kuwaokoa watu kabla ya maangamivu.
Amen.
Yes. Mnawaambia kanisa mambo sio hili. Hii huduma tumeipeleka isivyo. Kanisa limekwenda isivyo. Tunakoelekea itapigwa. Turudi mapema. Kwa hiyo mafuta hayo yana msaada kwa kanisa sasa. Natakiwa yawepo tena ya kutosha, ili kwamba watu wasijiingize kwenye matatizo wakati Mungu anakuja na vingi. Ili kanisa la sasa limehubiriwa, Mungu anatupenda, sio? Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa furaha. Sio? Mtu akija kuambia Mungu atawapiga, mnasemaje? Shetani. Atuambie ni kweli. Si mnasema ni mashetani? Eh? Si mnasema ni miungu, eh? Ni mapepo yamemfunulia. Sasa msikilize. Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Mwami Lazaro. Ndio akaenda kuambia kurudi. Bwana, mambo yageuke. Na kuna akina mama walitumwa hawakuwa na nauli, walienda kurudi na Rwanda bila nauli, wanatembea wanakata mapori. Mungu anawaambia mfike, mwambie mkilia. Mama anafika anakana nguo anaanza kulia. Hamjui mambo haya. Bwana amesema Burundi, Rwanda, wanalia. Kumbe Mungu amewaambia msipowaambia ole wenu damu mkononi mwenu. Maana nimeamua, na anasema simba ametoka kichakani. Amekuja. Hawezi kurudi huyu simba, lazima arudi. Sasa mwaka wa Bwana wa kisasi utangazwe pia katika kanisa la Mungu. Watu wajue. Hataendesha mambo tunavyotaka alafu Mungu anakuangalia. Kuna muda utafika na usifikiri haya mambo tunaonya watu kanisani kwamba tunacheza. Sio kwamba tunaonya kwa sababu tunamchukia mtu, hakuna anamchukia mtu, mimi napenda watu wote. Nina Yesu. Ila nikikuonya kitu nina maana halisi kwamba kuna simba anaweza kutokea. Na akashughulika, usifikiri kwamba sikukwambia. Mwaka wa Bwana wa kisasi unaweza ukatangazwa. Siku na anasema siku ya Bwana ya kisasi cha Bwana. Siku inaweza kuwa ya kupiga, piga kabisa. Hii unasikia tsunami. Tsunami nayo ilikuwa. Tsunami ilipiga India sana na maeneo ya Pakistan. Lakini mnajua tsunami ilikuwa na vitu vya ajabu. Mnajua kabla haijatokea tsunami walikwenda manabii katika ufuo wa nchi. Wakawaambia, jamani, huu kahaba umezidi hapa kwenye ufuo wa bahari. Umezidi huu kahaba. Mtafunikwa nini? Eti India wanatangaza binti wa kwanza kupata mimba akiwa mdogo miaka 8 ameandika historia. Hey. Hey. Mungu anawashangaa. Ninyi mnafikiri ni historia hiyo? Nitawapiga. Ukienda kwenye beach huko watu wako, watoto, watu wazima, wote wanatembea bila nguo. Sasa hii haya mambo nitawapiga. Mimi ni Mungu mtakatifu. Nastahili kuabudiwa. Watu wakafikiri mtani. Nikupatie historia moja kuhusu tsunami ya kwanza, ile ilikuwa ya nguvu. Wakati tsunami haijafanyika, hakuna chombo cha sayansi kiliweza kupima mawimbi. Hakuna. Na mnajua kuna teknolojia siku hizi, sio? Kabla ya upepo kuvuma wanakuambia upepo mbele utavuma. Tsunami hakuna aliyejua. Cha kwanza, maanake system ya sayansi ilikamatwa na Mungu. Alafu ikaambiwa tulia, tulia, nataka nionyeshe watu hao sayansi haiwezi. Alafu cha pili, wanasema hiyo bahari mahali ambapo ilikuwa, maana tsunami ilitokea namna hii, kunatokea tetemeko la ardhi kwenye bahari, ndani ya bahari. Alafu yale maji yanaenda yanarudi, alafu yanainuka yale. Ndio inafanya hivi. Na katika hiyo maji yanaenda, yakirudi yanapanda, alafu yanashuka. Ndio tsunami hiyo. Kwa hivyo Mungu anayumbisha, anafanya mguu hivi. Hebu fanya mguu hivi. Mungu anafanya hivi. Alafu ile bahari kule chini inayumba. Alafu inakata, inarudi, maji yanapanda, yanashuka. Ndio maana tsunami. Sasa watu wakafikiri ni mchezo. Hawakujua kinachoendelea. Wakaendelea kuogelea huko, watoto wazima, basi kila mtu na mambo yake, uhuni wote ukafanyika, ulawiti, usagaji unaendelea kwenye beach mchana, mchana. Leo unakuta mwanamke na mwanamke wanafanya mambo yao. Ndio maana yake. Mungu akasema hii dawa ni kufukia, dawa ni kufukia, dawa ni kufukia. Nakumbuka alisema sitaangamiza watu wa gharika. Ila hiyo sio gharika, hiyo ni tsunami.
Haleluya.
Amen.
Wangapi mnapenda niendelee kidogo?
Endelea.
Mniangalie muda ukifika saa 6 kamili mnijulishe. Sasa dakika 10 hivi mnijulishe. Sasa dakika 10 mnijulishe ikifika, ili niweze kumaliza. Sasa Mungu akaongea na wanyama. Usiniulize aliongeaje, Mungu ni Mungu. Akaongea na samaki, akaongea na pweza, akaongea na kila kitu kinaitwa mnyama wa baharini. Wakati tsunami inataka kutokea kwenye yale maji, wanyama walihama wote kwenda mbali. Huwezi kuamini. Wanasema yale maji yalishuka kwenye ardhi, ungetafuta mnyama ukuti, hata samaki walikuwa hawapatikani. Maana Mungu aliwaambia ondokeni, hamjatenda dhambi, nendeni. Nataka nishughulike na hawa wahuni hapa wasiojua kuna Mungu mbinguni. Alafu walipoenda watu walikuja kushukia, wanapima tu kiwango cha matukio. Vyombo vya sayansi vinaanza kupima kuona kinachoendelea, tayari tsunami imefunika nchi na watu walikufa sana kipindi hicho. Wengine walikufa kwenye zinaa, wanaenda jehanamu siku hiyo, yaani wanatua jehanamu kwenye tukio. Wakiwa kwenye beach wanafunikwa, wanaenda jehanamu bila kuzikwa, maana wanapelekwa baharini na mchanga na kila kitu. Ni kwa sababu Bwana alikuwa ameamua ni muda wa kupita. Unaonaje haya mafuta yakiwa kanisani, tuwe tunajua haya mambo ili watu wajue.
Kabisa.
Kabla mtu hajafa anaambiwa, naona kama mbona kama unataka kuondoka, ila mambo yako sio mazuri, tengeneza mambo. Haya mafuta si mazuri au myapendi nayo?
Mm.
Haleluya! Yawepo katika nyumba ya nani? Ya Jehova, ili watu wajue mambo yao kabla hawajaondoka, waambiwe tengeneza njia yako, kama Isaya alimwambia nani? Ezekiel, tengeneza mambo yako, saa imekaribia. Haya ni mafuta ya Jehova. Tatizo la kanisa la Kipentekoste la sasa, ukimwambia mtu hicho anasema ni shetani anaongea, ni miungu inaongea. Mama mmoja, nikupe mfano mbaya, lakini nilikwenda kuhubiri Musoma mjini pale. Ukiwa unatoka Musoma basi napandisha ukikuja saa 8 huko pale katikati na kanisa moja nilienda kuhubiri. Nikiwa nahubiri kanisani, nikafanya kama nilivyofanya kijana aliyekuwa hapa jana, kama nilivyoongea naye. Mimi ni nabii wa Bwana, simwogopi mtu. Hata mkiona kama sio hekima hakuna shida, Bwana atanipa hekima. Nikamwita huyo mama mmoja mzima, alikuwa amekaa kama hapa. Nikamwambia, mama, rekebisha njia zako. Sasa mama, unajua wewe kama ni mstaarabu hutakiwi kuongea ukiona. Hautakiwi kuongea hata neno hili. Mchungaji akikwambia kitu, neno kimya. Kimya. Maana hujui kwa nini anasema. Na hata hivyo unatakiwa ujue ni Mungu anasema, sio yeye.
Mm.
Nikikwambia wewe unywe pombe unajua ni shetani. Lakini nikikwambia tengeneza njia zako, sijakosea, niko salama. Nyamaza kimya, usijibu chochote. Nenda ukatengeneza. Na hata kama hutaki, nyamaza. Huyo mama akajibu hapo hapo naongea. Niko madhabahuni naye akajibu. Kwani umenionaje? Kwani mimi nimefanya nini? Kwani mimi ni mzinzi? Kwani mimi ni nini? Nikamwambia mama, sijataja chochote, nimesema tengeneza njia zako. Finish. Unataka nini kingine? Akaongea sana. Nikanyamaza, akamaliza kuongea. Alipomaliza nikasema, haya, nashukuru kwa sababu nimefikisha ujumbe uwe na amani. Nikaondoka hilo kanisa. Kesho yake nilikuwa nimehubiri, nimemaliza nikaondoka. Ilikuwa ni Jumapili wakati nikaondoka. Nilipoondoka kesho jioni usiku kama saa 1 akanipigia simu mchungaji wangu. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Amen. Yaani huwezi kuamini. Yule mama uliyemwambia atengeneze njia zake. Yaani jana hii amekatwa panga kichwani akiwa kwa habari. Sasa mnanielewa? Niulize swali, nilipokuwa naongea ilikuwa ni mimi au ni Mungu? Mbona hatuelewi? Najua mnaniona mimi, lakini hamjui ni Mungu anazungumza wakati mwingine. Akashona nyuzi sijui 7 kichwani. Nikamwambia mchungaji, mbona nilimwambia akapinga? Tena akataja ambacho anakifanya. Mimi sikutaja uasherati, ila akataja yeye. Mimi ni mzinzi. Yaani anataja alicho. Unajua roho zinaweza kukuaibisha pia, hizo roho za gizani zinakuaibisha mwenyewe. Mimi ni mwongo, tunasema. Sisi waongo tuko huko ndani. Akakatwa panga kichwani. Kweli nikapita siku moja hapo nakuta Nikasema unaona watu walivyo wajabu. Bwana ametangaza upanga unakuja, rekebisha. Unapiga kelele. Tuwe na huduma za namna hiyo katika kanisa la Mungu.
Amen.
Maana watu wanaasi njia na msijue wameasi njia.
Kabisa.
Watu wanakaa kanisani, anafuga majini na hamjui anafuga majini. Haya mambo yapo.
Mm.
Mtu amemchukua binti wa watu wa sekondari anaishi naye na ni mzee wa kanisa. Watu hawajui. Mambo yanafanyika. Leo unakuta mtu acha ndoa yake kaenda kuishi kwa mtu mwingine na anakuja kanisani anaongoza ibada. Hakuna anayeona, hakuna anayesikia hivi vitu, hakuna anayejua kinachoendelea. Mimi namsihi Bwana alete mafuta haya.
Amen.
Yes. Haya mafuta yawe katika nyumba ya Mungu.
Mm.
Mtu anakuja madhabahuni amevaa hirizi, hakuna anayeona amevaa hirizi. Anarudisha na hirizi kidogo na anayo kabisa. Haya mambo mnajua ninasema.
Kweli
Mtu msishangae. Au ni devil worship, maabudu shetani. Mtumishi wa ufalme wa giza, Antichrist. Agent wa ufalme wa giza, anatumika madhabahuni na watu wawili. Maana hakuna mtu anayeweza kuona ili atangaze siku ya Bwana ya fimbo, watu warudi. Mimi katika mafuta nayahitaji katika kanisa, na hayo mimi nayahitaji katika kanisa la Mungu. Hayo ni ya msingi pia. Maana tunaweza tusiwajue watu tukiwaangalia hivi. Yes. Tunaweza tujue huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Kuna wengine mpaka wanakuwa na biashara ya kuuza vichwa vya watu, vichwa vya watu, na yuko kanisani. Na ni mtoa zaka stadi. Hamjui anafanya kazi wapi, kampuni ipi. Anataka bilioni 6 hiyo. Bilioni 1 hiyo. Watu hawajui anatoa pesa mtu huyu. Kumbe anafanya vitu vya ajabu. Wanatia unajisi madhabahu ya Jehova kwa sadaka ambazo Mungu alikataa. Wengine wanafanya ukahaba, wanapewa pesa na wanaume, wanaleta kanisani. Na Mungu alisema sitaki mshahara wa mbwa. Sitaki mshahara wa mbwa kanisani. Maana ukipewa pesa na mwanaume ulizini naye, usilete kanisani. Kula nyama huko nyumbani kwako. Lakini wangapi wanafanya haya? Katika madhabahu. Hakuna anayejua kinachoendelea. Sasa tutashtuka siku ya unyakuo, watu hawaendi. Kama hujanielewa nimesema. Siku ya nini? Wanabaki kwenye viti hapa. Wawe ni ibada ya mpinga Kristo, wamsujudie mnyama. Kwa sababu wakati wakiwa huko ndani hatukujua ni wa sehemu hiyo na hatukuwaambia, maana hakuna mafuta yaliyosaidia watu. Mimi namuomba Bwana alete manabii wa namna hiyo katika kanisa lake, alete mafuta ya aina hii. Yes. Hata familia ikianza kuyumba, mtu anakuambia haijafika mwisho. Bwana, familia inayumba hapa, tengeneza njia. Familia inaharibika. Ili uweze kujua moto unawaka. Yawezekana wana huzuni kwa sababu ya maisha yao wenyewe. Yawezekana wana huzuni kwa sababu kuna mambo yameharibika. Au kuna hila zimepangwa juu yao, hawajui cha kufanya. Bwana alete mafuta ya kuwapa faraja. Kiswahili kinasemaje sura ya pili mstari wa pili? Naomba Kiswahili kisome hapo. Mstari wa pili pale mwisho mwisho. Isaya 61 mstari wa pili mwishoni pale inasemaje?
Mwishoni anasema kuwafariji wote waliao.
Yes, ndio hiyo, barikiwe. Kufariji wote waliao. Watu wanaweza wakawa wanalia. Hakuna roho ya faraja. Sawa?
Amen.
Sawa? Kama kuna makanisa ukienda na huzuni yako ujue utakufa. Wanakuambia hapa mkono tupu haulambwi. Hiyo namba 1. Pili, wanakuambia yaani kuna vitu vinaongelewa. Umaskini ni dhambi. Vitu vinaongelewa vingi sana. Mambo yanaongelewa mpaka sawa. Na mtu asiye na pesa hana Mungu. Yaani vitu vinaongelewa mpaka watu wanaongea. Yaani unasikia kama mtu akija hapa anahitaji faraja, hawezi kupona. Maana kuna watu wanalia, mambo yameshindikana. Kunahitajika mafuta ya kuwasaidia. Kuna watu ndoa zimeimba. Kuna watu wamenyang'anya watoto. Kuna watu wameuawa. Ndugu zao wakauawa kwa njia ambayo sio. Kuna Kwa sababu wakati huo mafuta hayapo ya aina hii, ni kuumizana kanisani, ni majeraha, ni vita, ni ngumi. Wanatoka kanisani, wanaondoka, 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 wanaiacha imani, wanaiacha imani kwa sababu hawajapata faraja na huku mioyo yao inalia. Kuna watu mioyo inalia, ina uchungu. Sasa wakija wakipata hakuna mafuta wanararuliwa. Mnaonaje mafuta yale kufariji wale yao?
Amen. Amen. Amen.
Kuna mabinti kweli walikosea kwenye ujana wao, ni kweli watu hukosea, sio maana hao sio malaika. Akajipata kwenye shida, akaolewa na mwanaume sio, akafanyiwa kitu fulani, mwingine akapata HIV huko safarini, akapata ukimwi au kaswende au chochote, vitu vya namna hiyo. Sasa akija kanisani akakuta kuna roho ya kumhukumu, wewe hufai, wewe sijui, nani alikwambia utangatanga? Sio. Fikiria unamwambia nani alikwambia utangatanga? Anakonaje huyo? Ametangatanga, amepata shida zile, amekuja anataka nini? Faraja. Maana moyo unalia. Hapo alipo amepewa dawa nyingi anazitumia na maisha yake yako katika vipimo, mizani. Aidha atakuwepo mwaka ujao au atakuwa amekufa. Mtu kama anataka nini? Anataka kufarijiwa maana analia. Sawa? Hata kama ni mautini afarijiwe. Aambiwe Bwana anaweza. Najua ulikosea. Najua wanadamu hukosea. Usife moyo. Usife moyo. Bwana atakusaidia. Inuka tena. Msomee neno la Mungu. Muombee. Mwambie Bwana huwa anaponya. Hata waliooza anaponya. Hata mauti anafufua. Rudi kwenye mstari. Jitie moyo. Huyo mtu atapona. Sababu kuna mafuta yanafanya kazi. Lakini akikutana na mtu ambaye hana mafuta haya, atawararua. Tuliwaambia hamuelewi. Ndio maana mmepigwa. Tulikwambia unaona ulivyokonda. Sasa unafikiri unamwambia mtu amekonda hivyo, unamwambia unaona ulivyo. Samahani, naomba niulize swali. Haya mambo yako makanisani?
Yapo, yapo.
Hayapo katika makanisa haya?
Yapo, yapo.
Hayapo kwenye vikundi vya kina mama? Mnazomeana kwenda kurushiana kwenye vikundi hivi vya kina mama na dada na vijana, mnarushiana huko. Sasa badala ya nitie moyo kiongozi, mnanifanyia hivi? Nitie moyo angalau niendelee na safari. Hapa nimefiwa, nimeishiwa, mtoto wangu wa kwanza na ukimwi, mimi mwenyewe na ukimwi. Unisaidie wewe uliye na Mungu. Nimwambie, mtajua wenyewe. Tuliwaambia mkae kwa Bwana mtaki, mnarukaruka nje na ndani. Ona sasa hivi watu. Hawa kaka wako kanisani wa aina hiyo. Anakuongelesha mpaka unazimia, unazimia unakufa kwanza. Unamwagiliziwa maji. Alafu unazimia. Maana maneno yake ni makali, hayana faraja, hayana furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaonaje hayo mafuta ya kufariji wanaolia?
Yes.
Hebu mshangilie Bwana kwa sababu ya mafuta ya namna hiyo. Tunatamani haya mafuta yawepo katika nyumba ya Mungu. Na sio tunatamani, ninapofundisha hivi lazima mafuta haya yaje katika kanisa la Mungu. Yawepo. Haya mambo ya kujeruhiana kanisani na kupigana mpaka tunakuwa na vidonda, umefika muda. Dakika ngapi? Dakika 4. Haleluya. Watu wanaumizana, watu wana mateso. Alafu tena unaongezea nyingine pia. Yaani kwanza wewe hata ukitubu Mungu hatakusamehe. Kuna mtu mmoja alisema, yaani dhambi kutubu mwaka ndio isamehewe mwaka mzima. Fikiria mtu anaambiwa kutubu mwaka mzima. Kwa hiyo kuna dhambi inasamehewa mwaka mzima. Dakika moja haitoshi. Haiyaishi, imeshasamehewa. Dakika hiyo haipiti, imeshasamehewa. Ni imani yako ndio inakufanya useme hujasamehewa. Hata kama uliua mtu jana, ukishasimama mbele za Mungu kukubali, Mungu anafuta. Rehema inakuwepo. Sasa mtu anakuambia hii damu ya kwako unatubu mwaka mzima na ufunge kila siku. Unauliza, si kila siku nikifunga natubia nini? Hii. Basi hakuna Mungu. Kama ndio hivi hakuna Mungu.
Si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Mafuta haya lazima yawepo katika nyumba ya Mungu. Ukisoma ile Luka 4:18 inasema hivi, Luka 4:18. Nisome tu mstari alafu tunaenda kuomba. Luka 4:18. Luka 4:18.
Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru walioseka.
Yes. Maandiko yanajirudia, ni uthibitisho wa maandiko ya Yesu. Tunataka mafuta pia ya kufariji watu wanalia.
Amen.
Unajua kuna wakati watu wanakufa kiroho kwa sababu wamerushiwa maneno ya mapendo. Eh? Anakuvaa tu asubuhi na mafunuo. Anakuambia nimeona makaburi kwako. Wakati unalia anakuambia na makaburi. Unaelewa kweli? Huku unalia anakuambia na makaburi yanakuja. Dada yangu, huku unalia makaburi yanakuja. Sasa unaniua unanitengeneza. Tafuta mstari wa kutia moyo. Hakuna mstari wa kutia moyo kwenye Biblia. Haupo. Nimekuja na haya leo asubuhi. Asema Bwana. Kuna wakati nilikuwa kwenye vita vikali sana. Askofu mkuu wakati naenda kuoa, askofu mmoja alisimama na mimi. Baada ya kusimama na mimi, siku nimefunga ndoa, tumetoka honeymoon, tumekuja kanisani, nilikuwa nahubiri siku ya Arusha. Nimekuja kanisani, wakati nahubiri, nilipotaka kusema nashukuru Mungu kwa sababu ya askofu, nililia muda wote. Maana alinifariji sana wakati niko vitani. Aliniambia jitie moyo, ndoa tunafunga, hakuna shida. Tumeshaelewa hawa watu wana ajenda gani. Tumeshajua. Pengine walikuwa wamepanga mdada wa kukupa, wewe umegoma, umepita njia nyingine. Tulia. Akanitia moyo. Siku nimesimama madhabahuni, sijaanza kuhubiri, nikasema nashukuru kanisa. Nilipogeuka hivi, askofu nikaribia. Maana kulikuwa na mafuta ya faraja. Alinifariji moyo kaka. Straight. Nikaoa salama. Alinifariji, alinitia moyo. Nikakumbuka fadhili zake nzuri. Nikasema huyu mtu ni mzuri. Kwa hiyo tuwe na mafuta ya faraja pia. Wakati unakutupa wachungaji wote, kunakuwa kuna mtu wa kusikiliza. Mafuta ya faraja yanakuwepo, mafuta ya kuganga moyo, mafuta ya kumtia mtu moyo akiwa analia. Na haya ndiyo mapenzi ya Mungu pia. Tuwe na mafuta ya aina hiyo katika kanisa la Mungu. Unaonaje Mungu akupa mafuta ya namna hiyo? Watu wanalia wengi sana. Hata hapa barabarani ukipita tunakuta mama mmoja analia na mtoto mgongoni. Hajui anakoelekea. Si mnaona mama? Inabidi usimame. Mama, tulia kwanza mama. Una shida gani mama? Maana naona kama mtoto yeye amechoka na wewe umechoka. Nenda wapi? Yaani tukajaeleza analia kwanza. Huyu analia, unatakiwa umsaidie sasa. Hauna mafuta unamwangalia tu. Inabidi umwambie mama, Bwana yupo pamoja na wewe. Umekula kweli mama? Sijala chakula chochote. Haya basi. Naomba nichukue hii nikupe. Twende tena, humpi, unampeleka mpaka hotelini. Wapendwa wameniangalia wamesema hela yangu kabisa. Niende naye mpaka wapi? Hoteli gani? Annex Hotel. Geita. Tafuta ule mnofu mkubwa. Kipande cha nyama mpe. Na ugali na maziwa. Alafu wali. Kama unaweza kumpa na cha jioni sawa. Kama unaweza ubarikiwe sana. Kwa leo nimepata hii. Mungu akupe amani. Tuko kanisa moja tunaitwa hivi. Hata kama hautamwambia unaishi wapi, hakuna shida. Huyu mtu ananikumbuka. Analia sasa umemsaidia. Na yeye ni faraja pia, ni baraka katika ufalme wa Mungu. Watu hawajui. Haya mambo ya watu kulia kumsaidia ni baraka, ni uzima. Haleluya. Japo sio kila mtu anaweza kufanyia hivyo pia. Nitakufundisha sehemu yake nyingine wakati mwingine. Lakini ni vizuri kuwafariji watu wanaolia. Mpendwa yupo kanisani, amepata matatizo, watu wanamkimbia. Hawamsogei, hawasemi naye, hawamsaidii. Kinyume zake wanasema alikuwa anajifanya mtakatifu. Alikuwa anajifanya na Mungu. Sasa unaona amekoma leo. Amegongwa. Amekanyagwa kweli. Unaona alivyofanana na sisi. Unaona amekuwa mweusi. Amuoni rangi imebadilika. Hebu muangalie vizuri rangi. Unaona amekuwa blue. Asi. Unasema amekuwa blue. Kwa nini? Amekanyagwa huyo. Eti hao ndio wapendwa wa sisi. Wana mioyo.
Anafurahi, anapiga makofi. Anakuwa na maombi ya shukrani kwa haleluya, rabba shandara, haleluya, wewe ni Bwana, haleluya. Asante kwa kuwa ametandikwa yule, ameshughulikiwa. Bwana wewe ni mwaminifu. Yaani mpaka anasema Bwana ni mwaminifu, amempiga yule mwenzake. Wapo wa aina hiyo wapo katika nyumba yao. Hawana mafuta ya kusaidia wanaolia. Na hata mtu akikosea unamwambia kazi yako ni njema, alafu unamsaidia, lakini hapa amekosea. Hii njia si. Bwana Yesu asifiwe. Siku jana nimemkemea yule kijana, lakini wakati nataka kumaliza pale nikamwambia njoo tuendelee. Hii inaitwa upendo. Nimekanyaga alafu imeisha. Lakini kama ningekanyaga nikasema na utoke wewe, hiyo sasa ni mbaya. Hiyo si mafuta, ni kurarua. Ila nime nata. Kwa hivyo hata akiwaza akasema mbona aliniita madhabahuni, basi anichukii, ananipenda. Mafuta ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe na ufahamu wa mafuta yanafanyaje kazi katika watu wanaolia. Watu wanalia sana. Unajua ungekutana na watu wanalia, huenda unaweza kukutana na mtu mpaka utamani maisha yake akupe ubebe umsaidie. Ni magumu. Ukijipima kwenye kiatu, Ambwene Mwasongwe anasema ukiona wagonjwa wengine wewe utapona mwenyewe. Yaani ukiwa hapana, daktari naomba mniachie, mimi ni mzima naenda nyumbani. Hao watu wanaumwa. Maana unamwona tu alivyoumwa. Mmoja nilimwona mtu utumbo umetoka wote huko. Utumbo umetoka wote huko nje ameshika. Kwenye kitambaa cheupe ameshika utumbo hivi. Da maji yanavuja tu yanadondoka hivi. Na yuko hai bado anaongea. Kwenye basi anahitaji msaada wa 1000 moja 500 500. Fikiria. Mpaka nauliza anaishi wapi? Kuna watu? Hivi kuna watu wanakotoka huyu mtu kweli? Hata kama sio wa kwake, kuna majirani. Utampa jibu pengine siku hiyo kwamba wapo au wapo. Lakini amefika mwisho. Unakuta watu kama hao wakati mwingine wanaweza kuwa katika nyumba ya Mungu hawapati msaada wowote. Kwanza ukienda makanisa ambayo watu hawajui kunyenyekea, utapata shida sana kwenye faraja. Watakuumiza mpaka ufe. Watakutesa mpaka uache imani na utamtukana Yesu. Kwa sababu hakuna mtu mwenye mafuta ya aina ile. Bwana tusaidie mafuta haya yapatikane katika nyumba ya Mungu. Wapo watu waliao, nani awafariji? Nani awasaidie wanaolia?
Ndio.
Na ni wengi kuliko wanaofurahia. Wanaolia ni wengi kuliko wanaofurahia. Natakiwa wasaidiwe mpaka wafike kwenye eneo la furaha wao, ili kupunguza idadi ya wanaolia. Jiulize na wewe unapoongea na watu, wewe unawaparuza au unawasaidia? Wewe unawaponya au unawaua? Ndio maana yake mafuta ya kimungu. Nafikiri sasa mtaelewa mambo mengi. Bwana amekusudia watu tuelewe namna ya kanisa la Mungu.
Amen. Amen.
Wasaidie watu.
Amen.
Sawa? Hata kama hatakuja kanisani, msaidie aende zake. Hiyo ni baraka kwa Bwana. Tusimame mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tumwambie Bwana, maombi ni yale yale.